Crestline TV. Crestline TV.
Bino bale ole babele motenda tata aneta ete makala. Niliwambiaga zamani oh, ili jina ni bala. Walionielewa wachache, wengine waliniona na bwabwaja. Ushauri mwingi niache, ninachokifanya kina faida. Sijamwajiri Mungu, ni upendo wake tu, hata kuishi kwangu ni neema yake. Na bino binaolano kule bobasha bwake tatae, namani ya maisha yangu amechora yeye papa yo.
Let's go. Eh bana, nafikiri wote tuko pamoja, ni Crestline Media, tupo na Shikitu mwana gospel ambaye mpaka sasa hivi bado yuko kwenye jarada ambalo familia yako wote walioko nje na hapa mipaka ya Afrika wanamsikia kwa ukubwa zaidi. Nafikiri leo ni time nzuri tumepata kupiga na story. Ni Crestline Media, ni Tommy naongea behind the camera, see the pro Sky, na mimi ni njema kwetu Nyarugusu wote familia. Mambo vipi mwanangu?
Fresh ndugu yangu, Mungu mnene
Naendeleaje? Vipi familia ikoje nyumbani?
hapa, familia iko poa kabisa, tunamshukuru Mungu.
Okay, mara ngapi hivi tunakaa hivi kupiga story?
Nafikiri mara ya pili.
Mara ya pili.
Mara ya pili.
Okay, mara ya kwanza swali la mwisho nakumbuka ilikuwa ni lipi nimekuuliza?
Sikumbuki kwa sababu sijafuatilia sana.
Noma sana. Vipi lakini mitikasi nyingine familia?
Tunamshukuru Mungu tu, mdogo mdogo hivyo tunapata kidogo tunakula basi.
Kwa hivyo. Okay, baada ya ile ambayo tulikuwa nayo siku ile interview exclusive, nafikiri tuliongea mengi, lakini hatukuweza kujua hasa hasa historia ya Shikitu kaanzia wapi, changamoto, mafanikio hadi kuja kufikia sasa hivi, situation yake ilikuwaje mwanzo, familia labda kukataa kufanya kazi au kama hivyo. Na natamani ni kidogo nipate story fupi kwa ufupi kabisa, kama dakika 5 kwa kujieleza peke yako, nijue ulipoanzia ni wapi hadi sasa hivi ulipofikia.
Ya mimi nilipoanzia, mimi kwanza tu nimeanza kanisani kawaida. Ya, mimi nimezaliwa katika familia ambayo ni ya wanamuziki, upande wa wajomba zangu.
Yeah.
Kwa sababu mimi nimekulia kwa wajomba tu, walikuwa ni wanamuziki. Kwa mimi pia nikaja kuingia katika hicho hicho sijui ndio tuite nini. Nikaja kuingia tu katika huo mkumbo wa familia, nitumie lugha ya mkumbo.
Yeah.
Lakini nafikiri ndo kipaji changu hapo hapo ndo nilipokiona sasa kipo wapi, kwa sababu nilipima hadi mipira, mimi nishacheza mpira.
Noma sana.
Nikapima hadi mpira, lakini nikaja kuona kwamba sio vitu vyangu.
Okay.
Nikaanzaga kufanya drum, nilikuwa napiga drum. Kazi zikaanza kuja tu mdogo mdogo, mwangu kuna All Stars sijui nini na nini.
Hivyo hivyo.
Tunaenda tunafanya, watu wewe umeona kitu unaweza kufanya tu. Sasa mimi nachukulia hizi ile tu, si unajua mwanamuziki ni kitu tu nakifanya cha kawaida basi.
Hivyo.
Kwa watu wakaanza kuona umuhimu wangu. Baada ya hapo tu yani moyo ukabadilika tu, basi nianze zangu tu kuimba.
Hivyo hivyo.
Baada ya kuanza kuimba, changamoto sasa zilioanza hapo ndo kidogo zilianza changamoto nyingi sana, afu ni za kusikitisha.
Okay, upande gani, labda familia au kwa wewe peke yako?
Mimi namshukuru Mungu, familia kwanza ni watu wa kwanza kunisapoti katika kazi yangu.
Okay.
Ya, lakini changamoto zilianza kwa watu, unakuta management, kuna jamaa anataka, so unajua management zetu za huku sio kwamba ni management wale sijui mwanze kuandikiana sijui mikataba sijui na nini. Kwa ni management tu anakuja, dogo nataka nikusupport, tusaidiane tu hivyo hivyo, tuanza kufanya kazi. Kwa tatizo, shida yangu mimi ilianza kwamba watu walikuwa wananitafuta, alafu inakuja kuonekana kwa majamaa na
Okay.
kwa majamaa na bana, yani wanakuja kwamba ile we mwanangu, alafu unatafutwa na management, oh mwanangu mimi namtaka fulani, alafu huyo anayetaka kufanya na mimi kazi, we unipi niongee naye, wala sijui chochote kama unaongea na huyo mtu, alafu unakuwa unaongea naye kule kwamba eti sijui dogo upo zake tu huko, aga dogo atulii, sijui vitu kama hivyo.
Yaani kama tunakunjiana. Hivyo hivyo. Okay.
Alafu mwanangu, alafu tukipigiana simu sijui tukiongea, unaniambia mwanangu vipi fresh, mambo yanaenda fresh, maisha yanatembea hivyo hivyo, kumbe mwanangu kuna bana tu huko.
Hivyo hivyo.
Okay, sija kukata kauli, nafikiri nirudi nyuma kidogo kwa uliposema kwamba kabla ya kuanza kuimba ulianza kupiga drums, si hivyo?
Kwa hiyo ni changamoto.
Okay, ilikuwaje hadi wewe kupata mwalimu wa kufunza kupiga drums kipindi hicho?
Mimi alioanzaga kunifundisha kupiga drama alikuwa ni mjomba wangu James ya Nguvu. Sijui mnamjua?
Okay.
Ndo alianza kunifundishaga mimi kufanya drama. Kwa nilikuaga kuaga tu mimi kwanza nilikuwa napenda sana kupiga drum zaidi ya kuimba.
Sana kweli.
Lakini moyo unabadilika tu, Mungu anajua akikupangia hapa ndo kwako ni lazima utakwepa unavyojua.
Okay.
Utafanya vyote lakini kuna kitu tu ambacho utakifanya mbeleni. Na ndo kama mimi sasa hivi hapa tu.
Okay.
Nishajua hapa hapa ndo kwangu.
Noma sana.
Yeah.
Okay, tukiongelea hatima ni kwamba hatima haiwezi ikabadilika kama unavyodai wewe, lakini pia ni ipo kabisa. Ni situation gani baada ya mtu kukukazia au kukunjia kulingana na connection ya kupata kufanya kazi na mtu ambaye ametangulia labda nchi ya tatu? Umesema kwamba hapo kuna mtu alikuwa na simu anaongea na mtu lakini alikuwa hataki wewe kuongea naye, au sijaelewa mimi?
Ya iko hivyo. Iko hivyo lakini baada ya hapo jamaa ambaye alitaka kunisaidia mimi kwanza ndo meneja wa kwanza ambaye alihangaika sana kunipata.
Okay, then after hapo ikawa vipi? Okay.
Na alihangaika sana kunitafuta. Sasa bahati nzuri sasa akaona njia zote alizotumia watu kama wanampeka peka hivi. Mara anaambiwa maneno. Sasa imagine we mtu anijui, hatujawahi kukaaga pamoja.
Okay.
Sasa kuna maneno ambayo huyo mtu akiambiwa tu lazima akubali chap chap. Au dogo kwanza anakuwaga na kiburi, sijui aga na dharau. Dogo aga hayuko serious. Kwa hiyo we mtu ambaye sasa unataka kuwekeza hela yako pale, lazima kumbe udogo hayuko hivi. Watu wawili watatu washaniambia. La itakuwa ni ukweli.
Yeah.
Lakini jamaa hakukata tamaa, aliendelea kunitafuta mpaka akamnani sasa, akamtafuta hadi brother Spy sasa.
Okay.
Spy sasa ndo akanipigia simu. Sasa unajua Spy na yeye sio mtu mwenye kitu chake. Kwa hiyo kichukulia uzito kwamba eti sawa dogo nataka nikushike mkono.
Hivyo hivyo.
Sasa kipindi hicho nilikuwa na jamaa fulani hivi alikuwa tulikuwa tunafanya naye kazi, sema jamaa alikuwa hayuko serious.
Okay.
Tulikuwa tujaanza kazi, anza maneno mengi, anataka tuwe kundi, yani uwe kundi, utengeneze, tafuta wengine wenzako. Nikamwambia kufanya kazi kwenye kundi saa hizi siwezi tena, kwa sababu tushafanywa mengi kwenye makundi na tushajua makundi, yani makundi hayo yashatuharibia vitu vingi sana. Kwa siwezi kwa sasa, siwezi tena kuanza kufanya kwenye kundi. Oh, kama ni hivyo basi tuachane. Hapo hivyo mimi nishampangua brother Spy.
Tayari.
Hapo hivyo mimi nishamwambia kwamba eti brother, mimi kuna mtu anafanya naye kazi. Kwa sababu mimi kitu cha kwanza ambacho waga napendaga sana kwenye kazi ni msimamo.
Hivyo hivyo.
Yani msimamo kwamba ile kwa sababu wewe ni tajiri, sio umekuja na hela yako. Mimi na mtu wangu ambaye tushatengeneza naye mazingira huku tunafanya kazi, si ndio uje tu na niende. Hapana. Kwa lazima kwanza mikakati, kama haitowezekana sisi kufanya kazi basi nitakwambia haiwezekani. Kwa jamaa alikuja nikamwambia mimi kuna mtu bado nafanya naye kazi.
Okay.
Siku hiyo hiyo ambayo namwambia tunafanya kazi na huyo mtu, siku hiyo hiyo mimi na yule jamaa tukaachana.
Okay. Kivipi sasa situation ilikuwaje, issue ilikuwaje hadi kuja kukorofishana?
Sasa siku hiyo hiyo issue tu ni hiyo kwamba yeye alitaka mimi nifanye kazi kwenye kundi, mimi sikutaka kufanya kazi kwenye kundi.
Okay.
Baada ya hapo sasa jamaa kule alivyoambiwaga situation nzima ilivyoenda huku na Spy, jamaa kukata tamaa bado. Akwa nipe namba mimi ya huyo dogo.
Yeah.
Brother Spy akamtumia namba yangu.
Mm.
Akaanza sasa kuongea na mimi, yani kama sasa kunishawishi nitoke kwa yule jamaa tufanye naye kazi.
Okay.
Bahati nzuri ndio alikuta yule jamaa ashajikataa. Ndio nikamwambia fresh, kwa sababu nafikiri kama niliongea na brother Spy, lakini baada ya mimi kumaliza naye tu yule jamaa tukaachana naye. Kwa sasa hivi sina mtu wa kunisaidia, niko peke yangu tu. Unajua ile kuna kuwa uaminifu fulani ya kwa lazima amtumie sana Spy kunitafuta mimi, kwa sababu Spy ndio mtu ambaye tutaonana, tutaongea nini.
Hivyo hivyo.
Kwa akawa kama na ile ukakasi fulani ya sasa poa, kama ni hivyo basi mtafute Spy kwanza muongee kila kitu mtamalizana.
Okay.
Mimi nikamwambia poa, nikamtafuta Spy kama siku mbili hivi. Brother alikuwa yuko busy sana.
Mm.
Namtafuta, basi tuko tutaongea baadaye. Sijui nani.
Kwa baada ya hapo jamaa mimi nikaona sasa nimwambie jamaa, poa bro, unataka kufanya na mimi kazi au kuna nini?
Okay.
Yaani unataka kufanya na mimi kazi au kuna kitu kingine? Jamaa sasa akaona maneno yangu namna ninavyoongea, kuna kweli udogo hivi akawa tapeli pia, so sio miayusho.
Hivyo hivyo.
Akasema poa basi, unajua katika mambo, unajua uaminifu si na nini. Nikamwambia bro, kama umeniamini tufanye kazi. Kwa sababu mimi nishakuamini, poa poa.
Okay.
Jamaa hapo hapo nafikiri kipindi hicho nilikuwa bado nipo mjini Kigoma.
Okay, tuirudie, ilikuwa ni mwaka gani? Mwaka huu au ilikuwa ni mwaka jana?
Nafikiri tulianza kazi mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwaka jana ndo tulianza kazi. Sema tulianza kuposti kazi mwaka huu.
Okay. Nirudie kwanza kidogo ninukuu kauli yako ya kudai kwamba Spy ndo alikuwa mtu ambaye alikuja kama msaada, tukisema kwa kukupigia simu na kukuambia kwamba kuna issue ambayo ipo inakuhusu.
Lakini
Vipi kwanza issue hiyo, hata kama ilikuja kukutana na changamoto au kakasi ya kusema kwamba ulikuwa na mtu mwingine, Spy alikuwa ni nani kabla ya hapo?
Spy alikuwa ni brother tu, tunakutanaga location nini, location za wenzangu labda kwenda kwa support, tunakutana, dogo vipi fresh, tukawa na hayo mazoea tu, lakini tulikuwa hatuna mazoea ya ukaribu sana.
Hivyo hivyo. Okay, na baada ya kupata management ilikuwa ni mwaka jana hadi sasa hivi ni 26 mwanangu 2000. Ikawa vipi hapo katikati baada ya kupata management, mikakati ya kufanya kazi?
Ya baada ya kupata management sisi tulianza kwanza kurekodi nyimbo. Nafikiri hapa katikati, yani mwanzo ndio ile wanasemaga mwanzo ni mgumu.
Okay.
Tulipata changamoto nyingi sana kwa sababu ilitakiwa nitoke hapa nikafanye kazi Dar es Salaam. Nikaenda Dar es Salaam, tukaanza kufanya kazi pale, lakini ikatokea changamoto kidogo ambayo nyingine ambayo tuwezi kusema hapa.
Okay.
Ikatokea changamoto ikabidi sasa mimi nikamwambia brother, turudi kule nyumbani tuende tupambane kule kule.
Okay.
Kwa nikaja huku ndo tukaanza nika kipindi hicho kwanza niliishia Kigoma pale. Nikatoka Dar es Salaam nikaishia Kigoma. Kwa nikaanza kwanza kurekodi nyimbo pale baadhi. Nikarekodi hapo sasa hivyo nisingekuwepo hiyo. Ilikuwa hiyo ipo kwanza.
Okay. Yaani nilikuwa tayari ushakamilisha.
Hiyo nisingekuwepo ilikuwa ipo kabisa, ni project ambayo inapostiwa muda wote. Sasa akasema poa basi. Sasa hivi muda umeenea, tushakuwa na ngoma nyingi kwa tushuke sasa kwa tuanze kuposti na tuanze kushoot. Tukafika huku tukaanza kushoot nani nisingekuwepo. Tukafanya Mungu amtupi mja wake.
Hivyo hivyo.
Nyimbo ikafanya vizuri. Tunashukuru sana mashabiki zetu. Tulikuwa ni kitu kwanza, ni kitu ambacho tulikuwa hatukitegemei. Japokuwa alikuwa ni maombi yangu ya kila siku. Lakini kuna ile namna kweli jamani.
Kweli Mungu katenda.
Kweli Mungu katenda kwa.
Hivyo hivyo.
Tulishukuru sana pia. Hivi kazi nyingi ambazo tulianza kuzirekodi hazijatoka.
Hivyo hivyo.
Zipo tu.
Okay, tukiongelea nisingekuwepo, nafikiri ni one of my favorite songs, natamani niongelee pia. Bwana, uandaaji wa ngoma ile ilichukua muda gani, lakini pia hadi kuja kuikamilisha yote ilichukua muda gani pia?
Nafikiri nisingekuwepo ile pale kwa kuirekodi yote na kwa kuitunga yote, nafikiri nimeitunga siku moja.
Siku moja.
Kwa sababu ile nyimbo nimeiandikia studio. Isingekuwepo imeandikiwa ile, nimetoka nyumbani nilikuwa na idea tu ya beat kwamba nitafanya kitu kama hichi. Tukafika pale tukaanza kugonga beat. Sina lolote hivyo akilini.
Okay.
Tena waza nifanye nini, nifanye nini? Na Mungu amtupi mja wake. Madini yakaanza kushuka.
Noma sana. Okay, ilipokelewa vizuri pia.
Na ya
Okay. Nikiongelea hiyo hiyo nisingekuwepo, nafikiri ndani mle kuna maneno yapo mwanangu. Nitamani labda nipate moja ya kitu ambacho labda kuna watu wengine wakifahamu. Hivi Shikitu ni mpenzi sana kusoma Bible au vipi?
Nasoma Bible lakini sisomi sana. Bible, si unajua mimi mtumishi ndugu yangu.
Noma sana.
Mimi mtumishi kwa kusoma.
Okay, kwenye utunzi inakuwa vipi? Haiwapi changamoto labda kutoka kusoma Biblia?
Ya changamoto ipo. Unaweza uka kama hujui kusoma Biblia na wewe ni unafanya kazi kama ya kwangu gospel, inakujia ugumu kwamba kuna yale maneno ambayo yanahitajika yale kwenye nyimbo na unayaweka kweli, lakini sasa unaweza ukauliza swali, hili neno lilitoka katika kitabu gani, si sura ngapi na nini, unashindwa kumjibu mtu.
Okay.
Lakini Namshukuru Mungu tu kwa Mungu kwa kutupa vipawa, kwa sababu wengi sana hapa kambini tunafanya kitu kwa kipaji.
Hivyo hivyo.
Hatufanyi kitu eti kwamba tumesoma, sijui tumesomea mziki tukasomea na Biblia ndo tukaja kufanya.
Okay.
Hapana. Bali ni kama mimi mmoja hivi. Mimi naona kama ni kipaji sana. Kwa sababu sijasomea, sio kwamba eti niliwekwa hivi nikaanza oh, wanatungaga nyimbo hivi.
Sana.
Hii hapa wekaga hivi.
Tayari.
Ni ule utundu utundu tu wa mtaani.
Okay.
Mungu akasaidia.
Yote 9, 10, turudi kwenye point ambayo nafikiri imenitoa nyumbani mpaka huku. Hivi Shikitu anaonaje mafanikio ambayo ameyapata hadi sasa hivi?
Mafanikio, mbona hamna mafanikio yoyote ndugu?
Okay, naamini nikiongea mafanikio labda kila mtu ana tafsiri yake tofauti, lakini nikiongea mafanikio naongelea upatikanaji wa watu ambao wamekusupport mpaka sasa hivi, mashabiki, lakini wote ambao wanafanya kazi kwa kutamani siku moja Shikitu atakuja kuwa mtu mkubwa pia.
Ya mafanikio mimi nashukuru tu sana. Nitashukuru tu sana, lakini pia sitaki kuishia hapa. Nataka Mungu akisaidia twende mbele zaidi, na mashabiki pia wasituachie tu, kwa sababu kwa namna sijaridhika, na pia wenyewe wasiridhike na nyimbo zangu zinakuja nyingi.
Yeah. Hivyo hivyo.
Kwa tutapeleka huduma mbele pia, tutafanya kazi kubwa sana. Kwa wazidi tu kutushika mkono, kwa sababu hatujaridhika na hichi ambacho tunacho.
Hivyo hivyo.
Kwa wazidi tu kutushika mkono.
Okay. Hivi niongee kwamba Shikitu kuwa mkombozi wa gospel ni unaweza ukatia kauli kulingana na hicho?
Ya, nafikiri kwa sasa mimi ndo mkombozi wa gospel, kwa sababu nafikiri peke yenu mliona jinsi watu walikuwa wamekaa kimya. Nafikiri kabla mimi sijaanza watu walikuwa wamekaa kimya sana.
Hivyo hivyo.
Hivi sijui hivi nyimbo gani itakuwa ilikuwa hapa nyuma ya gospel unayojua wewe?
Naomba sana. Okay.
Walikuwa ni wenzetu tu akina Nyago Man ndio anasumbua, lakini gospel walikuwa wamekaa kimya sana.
Okay.
Kwa hiyo pia namshukuru Mungu kwa watu tena kuja kuwaamsha, wameanza tena kufanya kazi, wengine hadi wameanza kuhimizana. Kwa ni kitu kizuri na pia ni kitu cha kujivunia, ni kitu kikubwa.
Ndio kujivunia. Okay, kabla yako umesema kwamba ni kina Nyago alikuwa anasikika lakini gospel kidogo ilikuwa imeshuka chini. Unahisi shida ilikuwa ni nini mpaka wenyewe kutokufanya kitu ambacho kitakubalika na watu kwa ukubwa?
Mimi sijui, lakini nafikiri tatizo kubwa kwanza watu walikuwa hawafanyi kazi, pia hizi changamoto za vifaa kushikwa, sijui vifaa vinashikwa shikwa.
Okay.
Kwa watu wengi sana walikata tamaa hicho kipindi. Kwa hiyo pia watu tena kuna ile namna tofauti tu na hiyo, kuna ile namna watu waliridhika. Watu waliridhika kwamba mimi nishafika hapa, hapa ndo kwangu, hakuna wa kunitoa hapa, lakini kwa watu waliridhika.
Noma sana.
Lakini pia baada ya mimi kuja nikaona sasa watu ndo kama sasa wamestuka sasa, tuanze kufanya kazi
Bado kumbe hatujafika. Okay. Hivyo hivyo. Okay, nirudie tukiongelea sanaa ya Shikitu upande wa gospel, anaweza akawa na ufafanuzi gani kulingana na kauli hiyo?
Ya, mimi sanaa yangu hii hapa, cha kwanza ni kupeleka huduma mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi ni mtoto ambaye nimekulia sana katika mazingira ya kanisani.
Kwa hivyo.
Ya, japokuwa tumetafuta hela kwa hivyo vitu vingine huko, lakini pia tukarudi huko kwa baba, unajua. Kwa hiyo sanaa yangu tu mimi, kitu cha kwanza mimi napendaga sana kuwaomba tu mashabiki zangu, wazidi kunisapoti, kwa sababu bila wenyewe mimi siwezi lolote, nitakuwa kama nafanya kazi bure.
Okay.
Kwa sanaa pia na Bembe to the World tunataka tupeleke mbele mziki wetu wa Kibembe, na sisi tusibaki nyuma kila siku tu.
Kwa hivyo.
Nafikiri sasa hivi watu wanatusikiliza sana. Mimi hadi kuna DM zingine una, na huyu jamaa kanitafuta.
Noma sana.
Alafu unakuta ni sijui Mtanzania huko hajui zake hata Kibembe.
Noma.
Kwa tunamshukuru Mungu pia tunaendeleza brand yetu ya Bembe to the World mbele.
Okay. Hivyo hivyo.
Yeah.
Okay, tuiongelee sanaa au mafanikio au mapato pamoja na muonekano wa muziki wa Shikitu. Hivi Shikitu ana misingi gani ambayo itamfanya kuwa bora zaidi kuliko hapa alipofikia hadi sasa hivi?
Mimi kitakachonifanya niwe bora zaidi, cha kwanza mimi naona kama ni wa kipekee.
Ndio. Kivipi?
Mimi mwingine sijui kama watu watamtoa wapi. Mimi na ladha yangu. Nafikiri hapa Kila watu wana ladha yao hapa, waimbaji wetu wengi, lakini sasa kuna zile ambazo huyu jamaa huyu anaimbaga tu ni yeye, yani ladha ni ya kwake.
Okay.
Alafu kuna ile huyu jamaa anaimbaga kama fulani.
Mm.
Yani kuna ile fulani anaimbaga kama Shikitu, anaimbaga kama fulani, Shikitu anaimbaga kama fulani, na kuna ile huyu dogo anaimba, yani anaimba ni yeye. Yani ukisikia ladha unasikia kabisa ni Shikitu.
Ipo hivyo. Okay. Ipo hivyo. Lakini pia tuongelee ukaribu wako na Achumbo. Hivi Achumbo ni tafsiri gani kwa Shikitu?
Achumbo ni bro, ni brother, amenisaidia mengi katika maisha. Kwa tumesaidiana tu mengi, ni brother tu yani hivyo hivyo.
Ipo hivyo. Mwanzo ilikuja kitu ambacho kilishtua watu na tulitamani pia iendelee baada ya Achumbo kutoa wimbo wake wa Ombe kipindi hicho hadi sasa hivi ni pamekuwa pana ukakasi au ni kama kuna mwangaza tena upande wake. Unahisi labda kwa ukaribu wako kuna kitu ambacho unaweza kutufafanulia kujua changamoto au sababu hasa yeye kutokuwa na nguvu kama aliyokuwa nayo kipindi kile?
Sijui.
Haujui.
Sijui kisa cha yeye kutokuwa na nguvu kama ya zamani.
Kweli haujui. Ipo hivyo. Basi sawa, lakini pia ukaribu wa Shikitu na wasanii wa kidunia inakuwaje mwanangu? Mbona kama kuna vitu ambavyo hadi muda huu bado hatujaelewa, kwa sababu ilikuwa ni juzi pia tuliona Dick Real aliweza kufanya challenge ya Miliki. Kwanza nianzie hapo, how you feel proud kwa Dick Real kufanya vile?
Ya, unajua katika kuwa karibu na wale majamaa ni kwamba wale pia ni wenzetu, tusiwatenge sana, japokuwa tunafanya vitu tofauti, lakini pia ni mabraza ambao nje ya ile kazi, yani pale wanafanya kama kazi, na mimi pia inafanya huduma na kazi.
Okay.
Kwa hiyo tukiwa kikazi tunakuwa kikazi zaidi, na katika maisha halisi tunakuwa tu katika, wao hawajawahi kuwaona wanaenda kanisani wale.
Mm. Noma sana.
Kwa hiyo siwezi kuwatenga kwa sababu ni watu ambao tunaishi nao vizuri.
Okay.
Pia wanaendelea kunifungua vitu, ndugu wangu, maisha yako hivi yako hivi. Hawajaniambia, mimi sijaona comment au brother tu fulani sijui Nyago sijui Diki akaniambia mdogo wangu achana na huo mziki unaofanya, ajua kufanya bongo flava hapa.
Okay, Nyago pia vipi mawasiliano au connection yako, ukaribu wako uko vipi na?
Wananisupport ya wale tu ni mabrother tu kimziki, tunakutana nao tu sehemu mbalimbali, lakini pia wanaona kazi zangu na wanaendelea kunisapoti. Ushauri wao ni mkubwa sana. Kwa namshukuru tu Mungu kwamba mimi sijawahi kupata comment ya mtu wa Bongo Flava hapo akaniambia eti kwamba mdogo wangu achana na hivyo, havita kupeleka popote. Njoo tufanye nani huku, eti njoo tufanye hii, huu muziki wetu ndio mzuri. Hapana.
Okay.
Alafu mimi sipendi sana yani sipendi sana kuongelea kitu ambacho mtu amejiwekea favorite kwamba hii hapa hii ndio kitu ambacho najua kitanipeleka mbele, ndio kitu kitakachonitoa.
Okay.
Alafu mimi nimtoe kule nje kumwambia kwanza mwanangu achana na hicho kitu. Hicho ni kitu cha ajabu. Sasa mimi kumpa njia mpaka eti unajua kwa Yesu tuko hivi. Kwa sasa kwa nilivyo. Kwa sasa itanijia ugumu sana. Dogo niliacha vile vya kwangu kwa sababu yako. Alafu huku tunavaga ebo, sili vizuri.
Okay.
Dogo wangu kwa anataka kuniambia nini? Kwa Mungu akitusaidia huko tukiwa na sisi na tunagusagusa mahela kidogo, tutajua cha kufanya.
Okay. Ipo hivyo.
Lakini kwa sasa tu ushirikiano nafikiri hautokaza.
Ipo hivyo.
Ushirikiano hauwezi kukaza kabisa.
Okay, na unahisi labda ni faida zipi ambazo utageni zaidi ya hizi ambazo tayari ushazipata hadi sasa hivi kuwa na ushirikiano au ukaribu na wasanii wa kidunia?
Kwamba
Ni faida gani utakuja kuzipata baada ya hizi ambazo tayari labda kuna faida ipo ya ushauri kama ulivyodai wewe, baada ya wewe kuwa zaidi sana na ukaribu au mahusiano ya ukaribu na wenyewe?
Ya faida ya kwanza ni kwamba ni watu ambao wananishauri vizuri. Elewa neno kushauriwa vizuri.
Okay.
Sijashauriwa kule anza kuvuta bangi. Sijashauriwa acha kuvuta, ati sijui anza kunywa pombe, hapana.
Mm.
Kwa ni watu ambao wananishauri vizuri. Hicho ni kitu cha kwanza.
Okay.
Chengine ni kwamba wale ndio watu ambao wamenitangulia katika game ya muziki, yani sanaa tofauti kwanza na huduma
Na biashara, okay.
na kazi tunazozifanya sijui zinapishana, lakini kibiashara kwanza ni watu ambao wamenitangulia. Kwa kuna mambo wananielekeza, dogo, hii kazi yako endelea tu hivyo hivyo, lakini Njia ni hizi, njia ni hizi, njia ni hizi. Kwa hiyo pia ni faida ambayo naipata. Pia faida labda zitakuja tu nyingi huko za kukaa nao, lakini pia kama kutakuwa kuna tatizo, unajua mimi siogopi kumpoteza mtu yoyote ambaye anataka kunifelisha katika maisha yangu.
Noma sana.
Siogopi kabisa.
Hivyo hivyo. Okay, Shikitu ni msanii ambaye ni amekuwa na mwanga au sapoti kubwa kulingana na kile anachokifanya, talenti yake. Lakini pia Shikitu ni msanii ambaye hadi kwa sasa hivi bado ameendelea kutikisa, ameshika namba 1 tukiongelea kwa upande wa wana gospel. Na natamani niongelee mikakati ya wana gospel. Vipi mnakuwa na crew, maongezi au ni tofauti na walivyo wasanii wa kidunia?
Tuna maongezi, lakini pia naweza nikasema wana maongezi. Kwa sababu sisi maongezi yetu tunafanya sana kwa misimu.
Okay.
Sisi labda kuna, lakini nafikiri pia tunafanana, kama tunafanana tu. Kwa sababu katika haya matatizo kama hayo pia tunashirikianaga na gospel, kama ni ya mwana gospel mwenzetu tunafanya kitu kama kile tulifanya hapa kwa brother Gave.
Okay.
Kwa ushirikiano huo upo.
Ipo.
Pia hadi group lipo la wana gospel.
Okay, nisiende mbali na nukuu kauli yako kwamba tuna maongezi, lakini ni kwamba wana maongezi ni kama vile tayari wametoka hapo. Vipi?
Yaani kwa sababu mimi waga sishiriki sana katika vikao vingi.
Shida inakuwa nini?
Shida ya kwanza inakuwa kwanza ni ubizi. Hakuna mtu duniani ambaye nishamuona yaani na ubize mwingi hadi kwa namna hivi niko bize ya nini? Yaani najiangalia niko bize na nini? Chengine ambacho waga kinanifelisha, kwa sababu mimi kama ni vikao vingi ambavyo nishawahi kukaa na wana gospel wote ni kama viwili tu hivi. But vikao vingine nakuwa kwanza nipo nje. Kwa ndio maana sikutaka sana kujiweka kwa sababu ni vitu ambavyo vinanipita. Yaani siko sana katika, yaani kwenye vikao vyao sishiriki sana tu kifupi.
Hivyo hivyo. Okay, Shikitu, ikitokea chance ya kufanya kazi na msanii wa yoyote yule wa kidunia hapa nyumbani kwetu, maybe Nyago, Malkia Zuu, Dick Really, yoyote yule, unaweza ukafanya
Nafanya kazi.
kwa misingi ipi au kwa nini?
Nafanya kazi kwa sababu umeita kazi. Nasikia, kwa sababu ni kazi kwa.
Hivyo hivyo. Okay.
Nafanya kazi kama kazi.
Kweli. Okay, basi nashukuru pia kwa time yako.
Kwa sababu pia nafikiri hawezi Diki hawezi akataka kufanya na mimi kazi. Hawezi akataka kufanya na mimi kazi Diki alafu nikaimba mapenzi. Ni lazima atanifuata mimi. Kwa hiyo lazima nitafanya kazi tu.
Okay. Lazima ufanye kazi. Hivyo hivyo. Basi natamani tuongelee kidogo sanaa, nipate maneno yako machache kwao wote wanasanaa wa muziki wa kidunia, lakini wote wanasanaa wa muziki wa gospel.
Ya cha kwanza tu mimi nitaanza na ndugu zangu wa gospel kwamba jamani tufanye kazi. Tufanye kazi kwa sababu pia tuache lawama za ambazo hazina msingi. Tufanye kazi pia kuhusiana na sanaa nzima, ushirikiano tu endelee kuwepo, watu tusitengane. Nimependa sana kitu tulichokifanya pale kwa marehemu brother yetu Gavi. Kwa huo moyo uendelee, pia unafiki usiwe mwingi. Hicho nafikiri tu ndo maoni yangu, na pia ni kitu ambacho kitakuwa ni kizuri sana watu tukitekeleza.
Okay. Lakini pia unaweza ukanaongea machache pia kwa wote waliofanya challenge yako kwa upande wa wasanii wa kidunia.
Nawakubali sana. Yaani asanteni sana.
Okay.
Yaani asanteni sana kwa sababu nimeona kama kazi yangu pia na mimi inafaa. Na mimi kuna watu wanaona kazi yangu inaenda kwa.
Hivyo hivyo.
Nitawashukuru tu sana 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 sana. Pia hata ambao sio wasanii pia nawashukuru tu sana. Na waendelee kuwa na moyo kama huo huo.
Okay.
Itakuwa ni vizuri sana.
Nashukuru pia kwa muda wako.
Asante sana.
Yo my brother, nafikiri tulikuwa naye ni Shikitu. Ulichotoka ukisikia kutoka kwake tayari. Crestline Media nimekuwekea CD Pro Tommy. Boom, here we go.
Crestline TV. Crestline TV.